John Bocco anaingia, Simba anaongeza nguvu, Dilunga nje ya uwanja, Manuke pia ameingia, Jimson Dilunga akienda nje katika nafasi ile, mpira umemtoka. Oh, it is penalty. Ahmada Simba anasema ni penalty kwa Simba Sports Club. Wachezaji wa Tanzania Prisons wamehamaki kwelikweli, wakati wa Patrick Odhiambo, kocha mkuu, akishangaa nini kimetokea pale. Tazama katika engo hii, ulikuwa mpira mrefu ambao waliukosa kwenye challenge ile. Acha tuone katika engo nyingine, mpira mrefu huo ambao kaenda Sako akajaribu control, aliukwepesha Toto Ramadhani Shaban, lakini Ahmada Simba, refari wa mchezo kutoka Kagera, yeye kwa jicho lake pamoja na line 2 wakaona mpira umekwenda mkononi kwa Toto Shaban, amerula out penalty kwa Simba na yuko hapa MK14 Meddie Kagere, yana Benedict Haule Elfadhil, kapteni wa Tanzania Prisons, yuko pale, ambia Haule nenda golini. Selemani Abdallah Matola anashangaa golikipa bado hajakaa katika eneo lake. Meddie Kagere amechukua mpira mwingine, Haule anautoa mwingine. Ni penalty kwa defending champions wa ligi kuu ya kandanda ya NBC ya Tanzania Bara. Ahmada Simba yuko pale, mwamuzi asema kaa katika goal line. Haule anatii, anakubali. Ni MK14, dakika 68 katika scoreboard. Striker mwenye mabao 4 mpaka sasa kwenye NBC Premier League, ni la tano kwake, ama Haule anamfichia kwa juu penalty ile. Tazama katika engo hiyo, Meddie Kagere, MK14 the Bull Striker, one eye celebration na makogo kama mtu mzima babu hivi, lakini ni mashine hii ya Kinyarwanda. Sako anasema Messi, wanafurahi kwelikweli. Pape Ousmane Sakho anakwenda kumhug the Bull Striker MK14 Terminator. Tazama, alikwepa mpira na kwenda mkononi kwa mujibu wa picha kwenye engo hiyo, lakini Ahmad Simba akasema ni penalty. MK14, penalty ya mateso, penalty ya kuumiza moyo, penalty ya kutonesha kidonda, penalty ya kumwacha golikipa asikitike mpaka kwenye mtima wa moyo. Striker himself, striker himself.
Bila shaka umeweza kuishuhudia penati hiyo ya Simba pamoja na Prison. Nashukuru sana kwa kutazama, lakini ni vyema pale ambapo utasubscribe mapema, kwa sababu unaweza ukapata magoli haya, lakini utakapochelewa huwaga tunakata mapema sana. Nashukuru sana ndugu zangu, msisahau kulike pamoja na kusubscribe pamoja na kucomment pia.